Tuondokane na mazoea, tuende na mazingira yanavyotutaka. Jambo la tatu kwa wanaushirika, hela hazijawahi kumwacha mtu salama. Sijui aliyeumba hela aliweka nini. Hela oye! Sijui aliweka nini kwenye hela. Pesa imevunja ndoa. Pesa zimegombanisha koo mbalimbali. Kila mmoja hapa ndani yake anafahamu, mkiwa hamna hela wote upendo wenu ni wa hali ya juu sana. Pesa zikianza, mnaanza kushutumiana. Ninaamini MGUSU Miners ile iliyokuwa inaendelea kutegemea zaidi hisa za wanachama na michango ya wanachama, lazima shati la mwenyekiti lilikuwa linaonekana la zamani, katibu shati lake linaonekana la zamani, wajumbe shati la zamani. Hela ikianza kuingia, shati la mwenyekiti linaanza kuonekana mpya, la katibu mpya, mashati ya wajumbe yote mapya. Kushutumiana na hisia zinaanza. Mipasuko mingi inakuja wakati wa mafanikio. Mnaweza mkawa mmetoka mbali sana na MGUSU Miners, mkaenda vizuri kweli kwa hela ndogo ndogo ambazo mlikuwa nazo. Leo hii mnakwenda kuingia kwenye uwekezaji mkubwa kweli kweli, kumpata mwekezaji ambaye anakwenda kuwekeza dola za Kimarekani milioni 23.5 anaziwekeza ndani ya MGUSU Miners. Bado mnakwenda kupokea fedha ambazo mtasomewa kwa ajili ya kusaini sijui mkataba, sio kama zimeshaingia au bado. There. Katibu ananiambia zimeshaingia, ndio hizi zilizoandikwa hapa. Milioni 500 zimeshaingia MGUSU Miners. Msipokuwa makini, huo ndo mwanzo wa mpasuko. Huo ndo mwanzo wa mpasuko. Na minong'ono imeanza baada ya kusikia dola za Kimarekani milioni 23 na milioni 500. Na minong'ono hii ina tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza wanasema kumbe ni hii kiasi hicho, mbona tulikuwa hatujui? Wapo wanaosema hivi. Tafsiri nyingine, ziko wapi, zimewekwa wapi? Tafsiri ya tatu, sasa tutagawana shilingi ngapi ngapi? Hela, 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 hela. MGUSU Miners oye! Ewe uliyetengeneza hela, ewe uliyetengeneza hela, Mungu akuone huko uliko. Sasa kwenye eneo hili niwaambie wanaushirika, naomba mnisikilize kwa makini sana. Kupata bahati, MGUSU Miners inapata mwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 23. Uwekezaji huu ni mkubwa kwenye eneo la technical support.